Nyumba tatu za nyasi, moja imewekewa, yani nyasi zimepanda juu, zimefungwa, yani imewekwa kitu kama hivi, alafu ni ziko kwenye eneo moja, lakini moja ya hapa yani wa Kiswahili tunahitaji ile, yani nyasi zimepanda juu, kuna kama mkonge fulani. Na kuuliza eneo hilo, nini kilichofanyika katika hiyo nyumba?
Sijui.
Unajua, nazungumza nao, niko naziona na kwa macho, si kwamba niko mbali, niko kwenye nyumba hizo. Moja yuko pale, nyingine yuko pale, nyingine yuko hapa. Hii ina msungi, ina kitu, ina nyasi za juu, yani wene imepigwa nyasi lakini juu. Kwa kwanza nikucholee nyumba hiyo.
Hizo nyumba nakumbuka kipindi nipo darasa la kwanza 2002. Tulikuwa tunaishi Kilombero, nilikuwa mdogo sana.
Ulikuwa mdogo sana?
Sana.
Unaishi kwenye eneo la namna hiyo?
Eh.
Mashambulizi ya vita navyo yanayopambana na wewe vimeanzia hapa. Kuna watu walioleta mambo ya giza kwa sababu walikuwa uelewe. Ndio maana kila mtu utakayekutana naye muhimu wa kukusaidia lazima anatoweka kwa namna usiyoelewa, bila hata kugombana.
Ni kweli baba.
Unajikuta huyo huyo ameondoka. Nasema nini? Ni nini? Kwa nini linatokea kwa nini jambo linatokea namna hii? Kumbe adui alikamata maisha yako.
Ni kweli.
Ulikuwa na hatima kubwa kwenye maisha.
Amina.
Wa kwenda viwango vya juu.
Amina.
Kwa sababu nikiangalia sasa ungekuwa na ng'ombe zaidi ya 120.
Amina.
Sasa hivi napozungumza na wewe.
Amina.
Lakini una ng'ombe sasa hivi unatoa na ng'ombe moja?
Hapana, sina. Nina mbuzi tu.
Una mbuzi? Wewe si wa mbuzi. Wewe si wa mbuzi. Mbuzi kwa nini wewe na mbuzi tu? Wewe ni wa ng'ombe. Na mkono nao kuwekea kuanzia leo. Ng'ombe 120. Watames. Watames. Rejesha. Watames. Rejesha chochote walichoibiwa. Watames. Rejesha. Fanya kwa damu Yesu. Rejeshewa. Rejeshewa kibali chako. Rejeshewa kipato chako. Rejeshewa biashara zako. Rejeshewa ndoa yako. Rejeshewa ndoa yako kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo kila kitu chako nendo fanikiwe kibiashara. Amina.
Amina.
Kwa damu ya Yesu.